Kutengeneza vitabu, magemu, michoro, picha au stori ambazo zinahamasisha masuala ya ngono, hasa yale yaliyokatazwa katika sheria, ni kinyume na sheria na mtu anaweza akajikuta matatani. Hello, karibu sana PESACO Tanzania, tujifunze elimu ya utekelezaji wa sheria hasa ili tuweze kuwa hiari au tuhiarike kufuata sheria bila shuruti. Leo nataka tutazame, tuko katika elimu ya mitandao, kipindi ni Sheria na Mitandao. Nataka tutazame maeneo katika yale ambayo nimetangulia kusema katika vipindi vilivyopita ni prohibited content, ni maudhui yaliyokatazwa. Sasa huenda wewe ni mwandishi au labda ni mchoraji au labda ni mtu wa teknolojia unatengeneza magemu. Unapaswa kunisikiliza kwa makini kwa sababu kuna vitu au kuna aina ya maudhui ambayo tunakatazwa kuyafikisha mtandaoni, lakini wale wanaoyapokea na kuyasambaza, na mtu anaweza akajikuta matatani katika mikono ya sheria. Leo nataka tuwatazame aina hizi tano za maudhui ambayo yanakatazwa na sheria. Hasa tunatazama prohibited content, kanuni namba 6 ya kanuni za maudhui zilizotolewa na TCRA za mwaka 2020, na tunatazama katika kanuni hii namba 6 inatengeneza tunaita nyongeza ya tatu ya kanuni zile ambayo inataja listi ya vitu 10, listi ya mambo 10, maudhui ya aina 10 ambayo yanakatazwa mtandaoni, na tumeanza kuchambua taratibu na bado tupo katika ile listi ya kwanza kabisa, aina ya maudhui yanayohusiana na mambo ya ngono ambayo yanakatazwa. Na leo nataka tuzungumzie hizi tunaziita ni goods and materials, immoral goods and materials. Ni bidhaa ambazo zinahamasisha mambo ya kingono lakini yale yanayoharibu maadili. Sasa ukichapisha au ukitengeneza kitabu, kwanza tuanze na sex games, Kwa hiyo sheria inatukataza kwa wale ambao wanahusika kutengeneza na magemu yanayozungumzia au yanayohamasisha ngono, hasa katika ile iliyokatazwa katika kwa nchi zetu, kwa sheria za nchi zetu. Naweza nikazungumzia hasa kwenye sehemu haya mambo ya LGBT sijui tunasema mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanatengeneza magemu ambayo yanaelezea au yanachambua au yanagusia mambo ambayo yanahusisha tunasema mapenzi ya jinsia moja. Huenda limetengenezewa hapa au limetengenezewa nje, wewe ukawa unalipromote, basi unakuwa katika kosa na unaweza ukachukuliwa hatua. Kwa sex games zinakatazwa, sheria inatukataza kupromote sex games, kupromote magemu yanayohusisha ngono ambayo yanaharibu maadili yetu. Na zaidi inawezekana mtu akasema linataka kufundisha. Kwa hiyo inawezekana mtu akajitetea katika material ambayo anafundisha, lakini anafundisha nini? Hilo ndo swali linakuja. Kwa mtu kama linafundisha mambo ambayo yako kinyume na maadili yetu, unaweza ukajikuta katika mikono ya sheria. Sex toys, matoi yale, mavifaa ambavyo watu wanavitumia katika kujiridhisha. Sasa vinaweza vikawa ni vifaa ambavyo vinahamasisha mapenzi haya jinsia moja au kwa namna nyingine yoyote, ambayo mapenzi ambayo yako kinyume na maadili, yako kinyume na maadili yetu. Kwa hiyo ukifanya hivi, inawezekana labda ni mapenzi ya kuingilia watu nyuma, hata kama ni kwa wanawake. Ni vitu ambavyo vimekatazwa na sheria, na mtu ambaye anajihusisha na mambo haya anaweza akajikuta matatani. Lakini vile vile movies and photos, kutengeneza movie na picha ambazo zinahamasisha mambo ya namna hiyo. Kwa mtu akisambaza zile movie ambazo zinahamasisha mambo ya jinsia moja, ni movie ambazo hatupaswi kuzipromote sisi kama jamii ya Watanzania, kwa sababu ni kinyume na sheria, ni kinyume na sheria zetu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya hivi anatenda kosa, hata kama kwa sasa hauchukuliwi hatua, jua siku yoyote yanaweza yakakukuta. Ni kwa sababu mamlaka zetu naamini bado zinajipanga katika utekelezaji wa haya makosa ya kimtandao, kwa sababu ni makosa mapya na yanakuja na changamoto mpya mbalimbali. Kwa hiyo movies and toys. Lakini vile vile kitu cha nne ni drawings and books, michoro na vitabu. Na hapa ndo nilipoanza kuzungumzia michoro na vitabu ambavyo vinahamasisha matendo ya kingono, hasa Ya kinyume na maadili yetu, ikiwemo kama hayo mambo ya mapenzi ya jinsia moja au watu kuingiliana nyuma, ni vitu ambavyo vinakatazwa na sheria, na ukikamatwa, ukithibitika kwamba ulianza kuupload, kuposti au ukasambaza au ukahamasishwa kusambazwa kwa namna yoyote picha za namna hiyo au vitabu vya namna hiyo, inawezekana wewe umekiandika, inawezekana wewe ule mchoro umeuchora, au inawezekana uliuchukua ule mchoro ukaupeleka katika watu wengi, wale watu wengi wakausambaza, tayari wewe umesaidia katika kusambaza, na unaweza ukajikuta matatani na unaweza ukajikuta katika mikono ya sheria. Lakini vile vile stories and articles, stories za aina yoyote na makala mbalimbali ambazo zinaandikwa hapa, na wagusa pia waandishi wa habari wao makini wakiandika makala ambazo kwa namna yoyote zinaweza zikaonyesha malengo yake yalikuwa ni kuhamasisha vitendo vya namna hiyo. Mtu kama watu hawa wanaweza wakajikuta matatani na wanaweza wakajikuta katika mikono ya sheria. Kwa hiyo hayo ni maeneo mangapi? Hayo ni maeneo matano ambayo pia ni aina ya maudhui ambayo tunakatazwa kuyasambaza mtandaoni. What are the legal implication? Legal implication ni zile zile, mtu huyu anaweza akajikuta katika faini, anapaswa kulipa faini kama ni taasisi au ni mtu, lakini vile vile anaweza akapelekwa jela, imprisonment, na adhabu zake tulishaziona ni adhabu ambazo ni kubwa kuanzia miaka 7 na kuendelea. Lakini vile vile mtu huyu anaweza akajikuta amejiingizia doa katika maisha yake kwa sababu amejiwekea kitu tunakiita criminal records. Kwa hiyo what to do, kwanza kabla tujaangalia what to do, kwa nini sheria inakataza? Nadhani sio kitu cha ni kama debate, yani mambo ambayo yanapaswa kujadiliwa katika kutoa elimu. Kila mtu anaweza akawa na mawazo yake. Kwa nini tusambaze sex games ambazo labda zinahamasisha masuala ya homosexuality? Kimaadili yetu hili likoje? Wewe unaonisikiliza unalionaje? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kimaadili ni swala ambalo linaharibu maadili yetu, ni swala ambalo linaharibu watoto wetu, linaharibu maadili ya nchi na linatuharibu sisi. Yes, globalization ni kitu ambacho kimetuharibu sana, lakini tunapambana navyo. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tupambane navyo, tujiweke navyo mbali. Lakini vile vile hivyo nimesema kutuharibia watoto, kutuharibia jamii, lakini vile vile kuwaumiza watu wengine, kwa sababu ni vitendo ambavyo vinaweza vikasababisha watu zikafanyika sex crimes kama kubakwa na kuendelea. So ni vitu ambavyo havifai katika jamii yetu. What to do ni kitu gani cha kufanya endapo umekutana na maudhui ya namna hii? Jambo la kwanza la kufanya ni kuripoti ile posti husika. Kwa hiyo kama ni Twitter, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni TikTok, kuna sehemu ya kuripoti. Kwa hiyo hatua ya kwanza na ambayo tunasema ni hatua ya hiari unaweza ukaichukua ni kumripoti yule mtu ambaye ameposti, amepandisha maudhui ya namna ile. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kumripoti muhusika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile unaweza ukaripoti hapo, umeripoti katika mitandao ile ili ile posti ikiwezekana ishushwe. Lakini vile vile unaweza ukaenda ukaripoti polisi au ukawafikishia ustawi wa jamii popote ambapo uko karibu, ili wasaidie kuangalia lile swala kisheria, kama mtu anaweza akajikuta ameingia katika kosa, ili hatua za kisheria zaidi ziweze kuchukuliwa. Lakini vile vile ni kikubwa zaidi ni kusambaza elimu ambayo kama sisi hapa kama PESACO tunafanya. Hatuhitaji mtu akafika kule katika kwenda polisi au kuchukuliwa sheria, kuingia matatani. Tunahitaji mtu ajizuie kwa kupitia elimu. Ndio maana tunaamini sisi mission yetu ni kutumia elimu kama nyenzo ya kuzuia uhalifu. Sasa huu uhalifu wa kimtandao tunaamini kabisa tunaweza tukauzuia kwa kupata elimu stahiki, elimu ambayo inaweza ikatusaidia tukajiweka mbali na makosa ya namna hii. Naitwa Mfaume Hassan, karibu sana PESACO Tanzania, tukuelimishe juu ya matumizi salama ya mtandao. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uweze kupata elimu za namna hii. Tukutane katika somo lijalo.